Watu wanaboronga, watu wanavuruga. Hakuna sehemu sisi Waislamu tuna makosa kama katika masala ya talaka na ndoa, makosa mengi. Mtu talaka, ndugu zangu, ziko aina mbili, at-talaqu darban, sarihun wa kinaya. Hao watu wanajua. Kuna talaka ya waziwazi, nimekuacha, hiyo wazi. Ukitamka hiyo haina utani, usiseme nimelewa, usiseme nimerogwa. Ukisema nimekuacha, talaka wamwache. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo matatu. Mtume, sikizeni anaposema mambo matatu, ukweli unakuwa ukweli na utani unakuwa ukweli. La kwanza talaka haina utani, ukisema nimekuacha mama. La pili rejea, nimekurejea mmoja. Umeona? Na kuoa, ukimwambia fulani nimekuozesha hapa sasa hivi nipo hapa, nikamuona mtu, bwana lete mkono, unafanya utani sio? Nakuozesha binti yangu, akiitikia mkewe, mlijue, usije kufanya utani. Wanasema Kuwait, siku moja mwalimu anasomesha darasani, anasomesha mlango wa talaka, akamwambia kwa mfano wewe mwanafunzi wangu, hebu lete mkono nakuozesha. Yule akaitikia. Mwalimu nimekosea, akamwambia mwache, akamwambia si mwache, kwani nimwache mke wako? Kwa nini? Swali lako zuri. Kwa hivyo hiyo aina ya kwanza, hiyo talaka. Talaka ya pili ya fumbo, sarihun wa kinaya, hiyo kinaya. Ukisema nenda kwenu, chukua nguo zako nenda kwenu, au tutakutana. Ile ya pili inategemea nia. Tutakuuliza we nia yako ulipomwambia nenda kwenu, kumwacha au kumtia adabu tu? Sasa pata inasikikana kauli yako. Kauli yangu mimi nilikuwa namtia adabu tu, basi sio talaka. Hii ndio talaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na kukumbusheni tena, mambo ya matatu, ukweli unakuwa ukweli na utani mnakuwa ukweli. La kwanza ndoa, mtu hatanii kwamba nimekuozesha, itakuwa kweli. La pili talaka haina utani. La tatu rejea, nimekurejea mwanamke ndio umemrejea. Lakini msiwarejee wanawake kama hakutaki. Kila siku hukumu zitakuwa kesi hazishi. Kubaliana, mke wangu nataka kurudia, tulee watoto, tuelewa. Akubali, unamrejea. Na kurejea anamwambia, nachukua mashahidi wawili, jamani nishuhudieni nimemrejea mke wangu. Ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia katika talaka tatu, kuna talaka tatu moja baada nyingine. Kaacha ya kwanza akarudia, kaacha ya pili akarejea, kaacha ya tatu, kwisha. Huwezi tena kumuoa huyo mpaka aolewe, aachwe, aolewe, aingiliwe na ule mume, amwache kwa hiari yake. Ama hizi tatu kwa mpigo, moja mjomba wako, moja shangazi yako, moja maana sio wanaume kishamaki mpaka babako, moja mjomba wako, moja shangazi yako. Huyu shangazi kakosa nini? Tatu kwa mpigo, kuna khilafu katika fuqaha, wanazuoni wa sheria. Tatu kwa mpigo, yani nimekuacha talaka tatu, basi zinawezekana zikawa tatu kweli au moja. Hapo sasa ndio kivumbi. Mtu anaweza akaacha talaka tatu, lakini kwa mpigo, nasema tena, sisemi zile moja baada nyingine, ikawa moja. Ikiwa mtu ugomvi, ibilisi mbaya, na yule mtu si mtu mbaya, mtu mwema, lakini imetokea bahati mbaya na nini, inahukumiwa moja kwa kauli. Lakini muhuni huyo mke mwenyewe wiki halali hapo ndani, na akirudi makofi, hana nguo, hana nyumba kumweka, hana. Tatu zinahesabika tatu. Mabwana tupo. Kwa hivyo ikiwa hii moja tumesema atarejea, maana ndio kwanza kaacha talaka moja, atarejea.
Lakini zile tatu mpaka aolewe, ile moja karejea, mbili ukarejea, ya tatu mpaka aolewe na yule astarehe naye yule bwana amwache kwa hiari yake, ndio upose tena. Hapa Dar es Salaam kuna mchezo umeenea, kiona tatu zishamponyoka anamwita rafiki yake, njoo e bwana, kamuoe yule, baada ya mwezi mmoja umwache. Unasikia tutauana, nakwambia. Bwana mmoja alisema, mimi bwana nimwache yani mke wangu, kampa milioni 1, yule akaenda kuoa, mwezi mmoja akamwambia mbona humwachi? Akamwambia nimwache ya nini mke wangu? Yule kafanya wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote mwenye kumfundisha mtu katika talaka tatu kaoe alafu uache, huyu analana na yule analana, huyu anauhonga akaamua na yule anaupokea, wote Mungu analana. Kuna talaka bain wa rajia. Talaka rejea, Waswahili wanasema talaka rejea kwamba mtu anaruhusiwa kumrejea kabla miezi mitatu, maana hedhi aingie atoke, aingie atoke, aingie atoke, hizo ndio miezi mitatu inakuwa kasoro. Hapo unaruhusiwa kurejea bila kuoa tena. Ikisha ile mitatu lazima uoe upya na mahari mpya. Na hii miezi mitatu kasoro tumesema lazima upeleke chakula na maji ya kunywa na matumizi, na sharia inavyotakikana akae nyumbani kwako pale pale, lakini kwa sababu ya ugomvi ya mwelewani atakwenda kwao, lakini kule kwao Tigo Pesa na M-Pesa iende, na zaidi Azam Pesa ndio iende kule. Jamani, tuko hapo, waume ndio sisi. Hili jambo mkishagombana na mkeo kenda kwao hapeleki chochote. Kwa sababu gani? Ile miezi mitatu kabla haijaisha akafa mmoja, wanarithiana. Akifa mke unamrithi, akifa mume anakurithi. Ikimalizika ile basi hakuna mirathi.